Hilo jambo limepita salama na tumemsitiri mwenzetu salama. Niko hapa tujadili hiki kikao kwa ajili ya mali zilizobaki humu ndani, kuanzia nyumba, magari na vilivyobaki vingine ambavyo tunavijua. Sisi tunaelewana jamani?
Ndio.
Baada ya kaka kufariki alimwachia Alidi. Alidi ndio huyo tayari naye katangulia mbele za haki. Kwa hiyo umiliki wa mali itabidi ni umiliki mimi, kwa sababu nyinyi bado sana hamjui kinachoendelea kwenye hii familia. Hivyo hii mali kuanzia sasa hivi iko chini yangu mimi shangazi yenu.
Hapana shangazi, hizi mali nitazimiliki mimi na kuzitunza, kwa sababu mimi ni dada yake na Kunguni, kwa hiyo zitakuwa chini yangu.
Hapana shangazi, mimi ndo mmiliki halali wa hizi mali, sababu mimi ndo mtoto wa pekee na niloachwa mmoja. Nyinyi kuna kitu mnakitafuta, kuna kitu mnakitafuta na mnakitaka katika hizi mali.
Hebu nisikilize. Egi, Kunguni. Mimi ningeona ni vizuri mkimsikiliza dada.
Hapana, naenda upande.
Kutoka na dada anachokiongea, anaongea ukweli kutokana yeye marehemu baba yako na yule ni mtu na mdogo wake.
Hapana, mimi nina haki ya kuzimiliki na kuzitunza, kwa sababu Kunguni ni mdogo wangu na mama yangu ameishi na babake Kunguni, hivyo nastahili kuzitunza na kumtunza Kunguni.
Aliyekuwa yani ambaye nilikuwa namwamini Alidi, na Halidi hayupo. Kwa hiyo hizi mali kuanzia sasa hivi umiliki uko chini yangu mimi shangazi yenu, maana baada ya kaka yangu ni mimi.
Mimi mwenyewe mtoto wa kiume ambaye inabidi nihusike kwenye hizi mali, lakini mimi namsikiliza dada anachokiongea.
Mimi ni shangazi yenu, ndo nimeshasema hivyo. Mmenielewa? Mtake msitake, mali nitaimiliki mimi. Mali ni ya kaka yangu, nitaimiliki mimi. Nyie ni watoto tu, na kikao kimeisha.
Hapana, hatuwezi kukubali.
Kikao kimeisha, ushaambiwa kikao kimeisha, kikao kimeisha. Kama wewe una cha kudai utajua mwenyewe.
Kaka yangu, hawa wana tamaa ya hizi mali,
Naam. Ndiyo, wanataka kutudhulumu. Dada, tukaze, tusipokaza tutaumbuka, tutakuwa tutaungua mitaani, pakula hatuna wala pakulala hatuna.
tukaze.
Roho yangu ipo matatani, taka kuniua kisa mali za baba yangu. Shangazi na baba mdogo mna tamaa, hivi kwa nini hamna huruma? Uchawi umewatawala kama nini, hata mpenzi wangu umekuwa msaliti. Sitokubali roho yangu initoke.
Kunguni! Kunguni! Subiri! Kunguni, mbona umeondoka na daftari langu wakati uliniomba copy notes?
Ah, nilijisahau.
Nipatie basi.
Roho yangu ipo matatani,
Siku nyingine usio na kopi kopi madaftari, muda mwingine na plundo utakuja kukopi madudu. Shauri yako.
Ah, basi siku nyingine tena sio nani.
shangazi na baba ndogo mna tamaa, hivi kwa
Usio naomba madaftari, wewe unajitahidi kuandika mwalimu anapo.
uchawi umewatawala kama nini, hata mpenzi wangu umekuwa msaliti. Sitokubali roho yangu iliponye.
Hello.
Halo?
Hey.
Habari za huko?
Salama. Nani mwenzangu?
Baba James hapa.
Ba James unasemaje?
Bwana, kuna shida huku. Kuna tatizo, inabidi ukaze moyo kweli kweli rafiki yangu.
Shida gani hiyo mpaka tunashtuana saa hizi?
Kweli hizi sikudanganyi, kuna shida huku maana kuna ajali imetokea. Ajali imetokea, alikuwepo kaka yako na wifi yako. Ninavyokuambia hivi wote wamepoteza maisha. Kwa hiyo hapa tulipo tupo kwenye mpango kwa ajili ya kwenda kuhifadhi miili yao mochwari.
Unasemaje wewe?
Ndio hivyo, kaza moyo uje, sisi ndo tunaenda hivi.
Nakuja sasa hivi.
Haya, sawa.
Sasa hivi nakuja. Kweli mizimu hamjaniangusha. Yaani jana tu tayari imejipa kitu. Walikuwa wanajidai wajanja wajanja wajanja, wana ujanja gani? Kwisha kazi. Safi sana. Na leo nitalia pale msibani, nitalia. Ngoja nikajiandae niende.
Yaani hapa lazima tupange kwa sababu wataanza kuleta ujanja hapa.
Hawa wanatuchezea.
Naona wanaletana tu.
Shangazi na baba ndogo mna tamaa, hivi kwa nini hamna huruma?
Hapa naona kuna kamchezo kanazunguka.
Inabidi tuwe makini.
Hasa aka katoto kwa kike akasija kaelewa.
Hasa huyu dada mtu huyu alokuja huyu. Huyu anaingilia majukumu mengine ambayo hata haya yani hayamhusu. Yaani bora Faridi aongee, lakini sio huyu dada huyu.
Ni Faridi ni nani? Faridi kafanya. Unasikia kuishi Faridi ni mtoto tu kwetu. Kwa nini hatuzidi sisi?
Tutajua tunafanyaje.
Kwani umefuata nini hapa?
Sisi tuna kikao cha familia. Mbona mashangaa unakuja kutupata huku?
Na mimi ni mmoja wa familia jamani.
Kama familia.
Hivyo chizi eh? Mwanafamilia kivipi?
Hebu nenda zako bwana.
Fanya uende.
Jamani, na mimi ni dadake na Kunguni.
Sasa dadake na Kunguni wewe familia yetu? Kunguni ndo familia yetu, wewe familia yetu.
Ndio.
Wanakuwa na heshima bana. Vipi wewe?
Shangazi na baba ndogo mna tamaa, hivi kwa nini hamna huruma?
Ngoja mimi niwahi kule mbele. Asije kaanza kututeta oh. Mbona wa jamaa waonekani wana familia wameenda wapi wameenda wapi?
Hebu tangulia wasije wakasema kuna kitu tunapanga, mimi nakuja nyuma.
Sasa ngoja mimi nitangulie. Jifanye kama ya tulia.
Wazi.
Yule anaweza kakapeleka umbea kule.
Unapita pita masikio yawe wazi.
Mimi naenda pale namsikilizia kama sijaonana na mtu vile.
Roho yangu ipo matatani, nataka kuniua kisa
Hujafanyaje vitu vyote, yani vitu ambavyo unatakiwa ufanye wewe ufanye. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Hebu jitahidi kuchangamka, sio unanielewa?
Ndio.
Wazazi baba na mama hawapo. Wakati mwingine mimi nachelewa kwenye mishemishe zangu, sio unanielewa? Ninapokuwa nimerudi sikuti wewe hujafanya vitu ambavyo vya msingi. Wakati mwingine hata kupika pika mwenyewe.
Sawa.
Kuchemsha chai unashinda.
Sifuri. Sifuri.
Kufanya vitu vya msingi tu kama vitu vya kwako wewe unashindwa kufanya.
mpenzi wangu umekuwa msaliti, sitokubali roho yangu initoke. Shangazi na baba ndogo mna tamaa, hivi kwa nini hamna huruma? Uchawi umewatawala kama nini, hata mpenzi wangu.
Roho yangu ipo matatani, nataka kuniua kisa mali za baba yangu. Shangazi na baba mdogo mna tamaa, hivi kwa nini hamna huruma? Uchawi umewatawala kama nini, hata mpenzi wangu umekuwa msaliti. Sitokubali roho yangu initoke.